Naam, mtazamaji na msikilizaji, karibu sana, na hapa tupo na Profesa Senior Elisaria Pallangyo anazungumza na sisi wakati huu. Karibu sana.
Naam, jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Niseme mambo machache Salvatore.
Ndio.
Tulikuwa na jambo moja la msingi sana ambalo ndugu yetu Mike Isaya Mungure alikuwa ameorganize kwenye kijiji chetu cha Njani, kule Arumeru mkoani Arusha.
Yes.
Tulikuwa na binti ambaye anaitwa Aneth, wengine watamuita binti, wengine watamuita mama, kutokana na kila mmoja kwa nafasi yake. Alikuwa na mahali pa kukaa, lakini Mike Isaya Mungure akawa ameorganize. Huyu mimi namuita ni mwenyekiti wa watu. Unajua mnaweza kuwa na mwenyekiti wa kijiji lakini akawepo mwenyekiti wa watu. Sasa Mike ni mwenyekiti wa watu, na kwa moyo wake akaorganize kwenye group la wadau wa Njani kwa ajili ya ujenzi pamoja na matibabu ya Aneth. Wengi walichangia kuhusu matibabu na wengi wakachangia kuhusu habari ya ujenzi wa nyumba yake. Na sasa nyumba yake ndio ilikuwa mbioni kukamilika, na furaha kubwa sana Aneth alikuwa anaingia kwenye ile nyumba ambayo wananchi wa Njani, wa kijiji cha Njani kwa ushirika wote tulishirikiana, aliyekuwa na 200, aliyekuwa na 100, wakaweka mahali pale ili nyumba ikamilike. Sasa wakati tunaona kwamba nyumba inakamilika, Mungu akawa amemuita Aneth. Niseme mambo mawili. Namba moja, ningependa kutoa pole sana kwa wananjani kwa ujumla kwa huo msiba, kwa sababu nimeona ni kweli kwamba ni msiba ambao umegusa kila mmoja. Kuna watu wengi wametangulia, lakini kila mmoja ameguswa na msiba huu kwa namna pekee. Lakini pia niwapongeze wananjani kwa mfumo mpya ambao umeanza. Huu mfumo ambao umeanza kwa Aneth usiishie kwa Aneth tu, uendelee. Na sisi ambao tuko mbali ya kijiji ambacho sisi tumezaliwa na kijiji ambacho tunakipenda, tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana. Namba tatu, ni vizuri sana kwa sababu watoto wanabaki mahali pale, wawe chini ya uangalizi ambao utakuwepo kati ya kikao cha boma wa wale ambao walitoa lile eneo, ili watoto waweze kuandikiwa vizuri, na ikiwezekana wafanye special drawing kwa sababu ya hilo eneo, na ili watoto wakabidhiwe kisheria chini ya mwanasheria. Nikisema hayo machache, niwape pole sana, lakini nimpe zaidi pole Mike Isaya Mungure kwa sababu yeye najua watu wote wana uchungu, lakini yeye najua analia zaidi kwa sababu ndio alikuwa amekaa bega kwa bega na Aneth. Sisi ambao tuko mbali tunaendelea kushirikiana na nyie kwa yote yale ambayo yanaendelea. Asante.